Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Nasi tukiendelea kukufahamisha na ujiri ni kwamba baadhi ya vijana kutoka eneo la Sabaki, kaunti ya Kilifi, wametakiwa kutojihusisha na masala yasiyo na msingi ambayo yataathiri shughuli zao za kila siku. Haya yanajiri baada ya vijana wa eneo hilo kulalamikia kutengwa katika juhudi za kuwawezesha kiuchumi. Wakiongozwa na viongozi wao katika eneo la Sabaki akiwemo Jonathan Ngala, amewarai vijana wenzake kutotumika vibaya na baadhi ya wakereketwa wa eneo hilo. Mwakilishi wadi wa Sabaki eneo bunge la Magarini kaunti ya Kilifi, Rose Baraka, amewataka vijana kujisajili katika makundi ili wafaidike na fedha za kuwawezesha kujikimu kiuchumi, huku akiongeza kwamba serikali ina utaratibu wa kuendesha shughuli zake.
Ujumbe wangu wa wale ambao ni wakereketa ambao wanataka kiti cha MCA Sabaki, kwanza wawe na ajenda. Pili, wasiweze kuleta kuincite ama kuleta vurugu kwa vijana, kuambia fanye hili fanye hili. Kila mtu ana wakati wake, wangoje 27, twende uwanjani basi.
Ni mambo ya kuincite vijana, serikali yetu ya Kenya inakataa. Sasa hii mimi nimetoa vijana wengi sana nje, tunawapatia project za maisha, si kuleta watu kuwatia fujo, vijana walete fujo, mara wameshika mapanga, mara wanauana. Hiyo si haki.
Na